Leo wakati of course jana Juma Jux na Priscilla walimposti mtoto wao Rakim kwa mara ya kwanza. Jana nafikiri ndo ametimiza mwaka mmoja. Yes, ule mtoto wa Juma Jux ametimiza mwaka mmoja Rakim, na sasa jana ndo wamemposti kwa mara ya kwanza mtoto wao, na ni jambo ambalo kiukweli watu wengi walikuwa hawajamuona ule mtoto kiukweli. So jana ndo wameweza kumpost kwa mara ya kwanza. Sasa mimi bwana siongelegi sana mambo sio mtu kuposti mtoto sio nini, lakini mimi nakuja kwenye concept ambayo Mwijaku ameanzisha, anasema Juma Jux ni mtu wa hovyo, umemficha mtoto tokea amezaliwa, alafu leo unamuonyesha mtoto picha ya kwanza bila hata ubalozi wowote, wakati kuna makampuni yanakupigia simu yampe mtoto ubalozi hupokei, yani unakera sana wewe. Akaandika kwanza benki, ya pili maziwa, ya tatu baby shop, pokea simu utakonda. Asema nimewaambia waachane na wewe, wamtafute Zuchu pesa za ubalozi wa mtoto wake. Mwijaku ameweka hiyo posti kuhusiana na mtoto Jux. Mimi sijui kama inaswihi. Of course, sijui kama inaswihi. Kila mtu ana namna ya malezi ya mtoto wake. Kwa sababu Mwijaku pia ni star. Ukija kuulizwa labda mtoto wako ana ubalozi wowote, sijui utasemaje, eh? Sijui utawajibu nini, kwa nini mtoto wako hana ubalozi? Najua wewe pia maarufu mzee, eh? So kuna mtu ambaye anataka mtoto wake apate mabalozi. Kuna watu ambao wao wamejitosheleza kumlea mtoto. Yaani hujui watu wanapanga nini kwenye maisha yao. You can tell Juma Jux na Priscilla brand ambazo ni kubwa, then washindwe kuwaza kumpatia mtoto ubalozi. Eh? Aya, wewe ulimuona lini Juma Jux anapata ubalozi wa kampuni? Kampuni gani ilimpa Juma Jux ubalozi? Kampuni gani ilimpa Juma Jux ubalozi Tanzania? Unahisi hayo makampuni hayajawahi kumtafuta Juma Jux kwa sababu ya ubalozi? Yaani fikiria tu. Of course kuna kampuni moja siwezi kuitaja ilikuwa ya nini ilimpaka Juma Jux ubalozi. Of course kama kampuni kadhaa. Lakini ni mtu ambaye kiukweli hayuko interesting. Aisha kupata mabalozi nimekumbuka. Ilikuwa vyombo vile vya ndani, vyombo vya ndani mnafahamu mafriji manini manini kama mnakumbuka vizuri. Na baadhi ya kampuni zingine of course ashaye kupata matangazo. Lakini combination yake na Priscilla, why hawajawahi kufikiria kuungana au kutengeneza ubalozi kupitia brand zao mbili ambazo ni kubwa? Sisemi kwamba wanafanya sawa, ndio maana nimesema you never know wao wamepanga nini. Huenda mtu amepanga mtoto wake ampe ubalozi labda wa brand yake, labda African Boy.